Baada ya serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni kuweza kutangaza kutoa kiasi cha pesa kwa kuwasafirisha mashabiki wa Yanga baada ya uongozi huo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kupeleka barua kwa uongozi wa Wizara ya Michezo kwamba waweze kuwasaidia kuwasafirisha mashabiki takriban 48 kupitia kwa rais wao wa klabu hiyo Engineer C, na serikali ikakubali. Kukawepo na maneno mengine ambayo yalianza kuibuka kuhusiana na klabu ya Simba kwamba na wao walianza kuhitaji kuweza kupelekwa mashabiki wao nchini Misri. Lakini swala ambalo unaweza kushangaa kidogo kwamba mashabiki wa Simba au kwa nini waanze kulalamika wakati wanajua wao kwenda Misri ni tofauti na Afrika Kusini. Yanga wanatumia basi, lakini ukiangalia Dar es Salaam Simba wenyewe wanaenda lazima utumie ndege kwenda nchini Misri. Sasa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Alikamwe yeye ameanza kuandika ujumbe kuhusiana na hicho sakata ambalo linaendelea kwa viongozi wa Simba. Eti tumependelewa, ameandika Alikamwe, ameanza na nukuu, eti tumependelewa. Nafikiri tukio la leo linapaswa kuamsha na kuwaonyesha mashabiki wa Makolo kuwa wana viongozi wa namna gani. Sisi tulishaanza mchakato wetu wa safari mapema. Zaidi ya mashabiki 30 walishalipia shilingi 600,000 zao za safari. Uongozi ukaona kuna fursa ya kushirikisha serikali kusaidia kidogo mashabiki wetu kwenye accommodation. Bahati nzuri Mungu ametujalia serikali yenye viongozi wenye upendo, wakapokea ombi letu, wakapitia bajeti yetu na kwa maslahi mapana ya nchi wakabeba safari ya mashabiki wetu. Ajabu Makolo kwa mkurupuko mkubwa kwa hoja za kitoto kabisa wameibuka na kudai eti na wao wasafirishwe na serikali kama Yanga. Hii inatafsiri katika mipango yao. Hawakuwaza mashabiki wao kwa lolote kwenye hii safari. Walishaitelekeza, hakukuwa na plani yoyote kuhusu wao. Ila kwa sababu Yanga wamewaza jambo limefanyika, basi nao kipele kimewawasha. Na hii sio mara ya kwanza Makolo wamekuwa wakitembelea njia za viongozi wa wananchi, hata kwenye issue ya mikataba kutoka taasisi mbalimbali kwa kigezo cha sisi ni kama wao. Mkome amko level zetu, na akaandika Alikamwe, kuna maneno ambayo tuweza kurudia kwamba hayo amko level amtaka mtufikie. Uzembe wenu msitaki kuwabebesha lawama viongozi wetu wa serikali ambao kwa kipindi cha miaka miwili wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha wanasaidia maendeleo ya sekta yetu ya michezo. Mwisho ni washauri mashabiki wa Makolo, rudini kwenye mkutano mkuu, muwaulize viongozi wenu, mchagua wakopi kwa Yanga jinsi ya kuendesha fans au hawakuwa na plani yoyote tofauti kwenye vichwa vyao. Ni Alikamwe ameweza kuandika ujumbe huo kuhusiana na malalamiko ya mashabiki wa Simba ambao wanalalamika kwamba serikali kama vile haipo upande wao na anapendelea upande wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na sio Simba. Kwa ni kitu ambacho Alikamwe ameweza kuandika ujumbe mzito kuhusiana na viongozi wa Simba kama kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kwa kikubwa endelea kutufuatilia kama The Home Sport TZ, sehemu pekee ambayo utaweza kupata habari za kimichezo hapa nchini Tanzania.